Ni kikao cha maafisa biashara kutoka mikoa ya Kanda ya kaskazini, Tanga, Arusha na Manyara. Lengo ni kuweka mikakati ya kuhakikisha sekta ya biashara na viwanda inafanya vizuri nchini.
Katika mafunzo haya ambayo yanafanyikia hapa Tanga yanashirikisha maafisa biashara kutoka mikoa ya hapa Tanga, Kilimanjaro, Arusha na Manyara, ambayo nayo pia sasa imeleta wale maafisa biashara ambao wako katika halmashauri zilizomo katika hiyo mikoa yao. Jukumu sasa la kutembea mikoa yote Tanzania bara, kukutana na hizi halmashauri zote ambazo ni watoa leseni wenzetu kwenye sheria moja, ili tuweze kukaa kujadiliana, kuona changamoto wenzetu kila mtu anazozipata kule kwenye eneo lake katika kusimamia hii sheria, ili tuweze basi kutoka hapa na msimamo au maelekezano ya namna moja ya jinsi ya kutekeleza hii sheria, lakini pia kujengeana uwezo sisi wenyewe. Kwa hiyo hii ni sehemu tu ya ile mipango yetu, tunakwenda kwa awamu. Sasa hatuwezi kuchanganya wafanyabiashara na wale ambao ni watekelezaji wa sheria. Kwa hiyo hii ni hatua ya mwanzo ambayo tunaelimishana kwanza wale tunaoisimamia sheria na kuitekeleza, lakini katika mipango yetu mipana ya taasisi tuna programu kwa ajili ya kutoa elimu pia kwa wadau. Kwa hiyo hii tumeanza au huwa tunaanza kwanza na wale wadau kwa maana ya watekelezaji wa sheria, lakini katika programu zetu huwa pia tunakusanya sasa wadau kwa maana ya wale ambao wanatumia sasa hiyo sheria, kwa maana kama sheria ya leseni za biashara, kwa hiyo ni wafanyabiashara. Wangu kwa maafisa biashara wote, kama tulivyoambiana humo ndani sasa ni kwamba sasa turudi tuende tukatekeleze jukumu hili la kusimamia hii sheria ambayo hususan kubwa ni la kutoa leseni za biashara kwa kufuata taratibu za sheria zinavyoelekeza.
Kwa upande wao, maafisa biashara kutoka Kanda ya kaskazini wameishukuru BRELA kwa mafunzo walioyapatia yatakayowasaidia katika utendaji kazi wao na kujua sheria mbalimbali zitakazowaongoza katika kazi zao.
Na ikumbuke kwamba sasa hivi serikali imefanya maboresho makubwa kwa kutengeneza idara ya viwanda, biashara na uwekezaji katika majiji pamoja na manispaa na halmashauri zote 184 za Tanzania. Kwa hiyo tumekuja hapa kupigwa msasa. BRELA amekuwa kiongozi imara katika kutusaidia maafisa biashara kuweza kusimamia sheria, kanuni na taratibu, na hasa utoaji wa leseni ambao unazingatia viwango kwa maana ya sheria, kanuni na taratibu za leseni za pombe, leseni za biashara pamoja na biashara zote kwa ujumla wake. Kwa hiyo mafunzo haya ni muhimu sana kwa nyakati hizi kwa sababu tuna changamoto kubwa sana ya aina mpya za biashara, lakini pia kutambua makundi mbalimbali ikiwepo wamachinga ambao ni wafanyabiashara wadogo. Sasa mafunzo haya yanatukutanisha ili kuweza kusimamia mambo hayo kwa mujibu wa sheria.
Sababu elimu tunayopata ni kuhusu sheria na taratibu za utoaji wa leseni za biashara. Inatusaidia sana kwa sababu mimi binafsi kuna mambo mengi ambayo nilikuwa nikikosea. Kikubwa ambacho nilikuwa nikikosea ni kwenye tax clearance. Nilikuwa nakosea kwa sababu mfanyabiashara anapokuja ofisini siku ya kwanza yake kupata leseni, mimi namtaka aje na tax clearance. Wakati kumbe sheria inatuambia kwamba anayetakiwa kuja na tax clearance ni mtu ambaye anakuja kurenew leseni. Yaani mtu ambaye amechukua leseni mara ya kwanza ime expire, anapokuja mwaka wa pili ndo anakuja na tax clearance.
Kupitia vifungu vya sheria kwa kukumbushana vifungu vya sheria ambayo tunaifanyia kazi kila siku kwenye kazi zetu. Makumbusho haya ni mazuri kwa maana pale tulipokuwa tunaenda kinyume tunakumbushwa turudi kwenye reli, na hasa wakati huu ambako Mheshimiwa Rais anahubiri kuhusu viwanda na kuhusu kuwa na mazingira rafiki ya ufanyaji wa biashara bila kumsumbua mfanyabiashara kupata leseni kwa wakati na mazingira yawe bora. Ndio hasa BRELA wamefikia dhumuni hilo la kutuita na kutukumbusha wajibu wetu.
Mela Chaula, Tanga TV.